Sisi tunakaa katika pwani. Kama wapwani tunajua wazi ya kuwa dau, boti likiwa linaingia katika maji, mvuvi hana wasiwasi wowote. Wasiwasi wake zaidi ni yale maji ya nje yasiingie ndani ya kile kidau. Na vita vyetu vinatusababisha sisi sasa hivi maji ya nje yanaingia ndani. Unaweza kudhania ufuo uko karibu, lakini kuna wengi waliozama njiani wakiwa wao wanajihisi ya kuwa wao ni waogeleaji bora. Kuna lipi linatupinga sisi kuweza kushikana na kusema ajenda ya rais wa Kenya ni hii, tunakubaliana nao sote? Tumefika hadhi sasa hivi, na tena tujilaumu wenyewe. Tumefika hadhi sasa hivi tunamwacha rais anapigana hivi vita. Waswahili wanasema ya kwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Wale ambao kwamba wanafaa kukiuza kile kizuri, sisi tunakaa wenyewe kwa wenyewe tunapigiana matope. Kuna tofauti kwa yule ambaye kwamba mwenye kuuza manukato, hata yule ambaye kwamba mwenye kumzingira atakuwa ananukia manukato. Kwa yule ambaye kwamba ni hayawani anapenda kucheza katika tope, akiingia mwingine akicheza ndani ya zile tope, huwa haoni ya kwa yule mwingine amejishukisha hadhi, bali anaona raha. Wasia wangu mimi na mimi, kwa sababu namjua William Samoei Ruto, nilipingana naye kisiasa, preferred candidate wangu alikuwa ni mwingine. Vile vita ambavyo kwamba alivyovipitia mpaka kuweza kuapishwa kuwa rais wa Kenya, hivi vita vya sasa ni vichache mno. Na mimi namsihi aregee back, ajue ya kwa kuna wengi mamilioni ya Wakenya ambao kwamba matumaini iko juu yao. Matumaini ya Wakenya mamilioni iko chini vile ambavyo kwamba pumzi yako, nafasi yako, rais wa Kenya, tunakusihi, tunakukumbusha ya kuregea, usianze kushindana na hawa ambao kwamba ni matapeli wa kisiasa. Hao kuna wengine ambao kwamba wanaweza kushindana nao. Hii level ya kuwa huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, kuna wengi ambao kwamba wanaweza kujibizana na wale ambao kwamba, lakini sasa tatizo wale ambao kwamba wanafaa kuiprotect hii serikali, wale ambao kwamba wanafaa kuuza hii ajenda ya hii serikali, kila mmoja akiinuka asimamaye ategwe. Kila mmoja akiinuka hivi, mwingine anafanya hivi. Hii leo iwe ni funzo. Tusikae tu tuwe tunatafutana wakati wa huzuni peke yake. Tusitafutane wakati tunapeana maua, wakati mmoja wetu ameenda mbele ya haki. Natamani uwanja huu ambao kwamba uko sasa hivi, tumekuja hapa na tukazika watatu katika uwanja huu. Mungu atujalie katika uwanja huu tuweze kuungana, sio tunazika, bali tunaungana kuweza kuuza ajenda za watu wetu. Uongozi unachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Uongozi binadamu ni sababu peke yake. Kwa hivyo mimi nawasihi, na mwaka 2027 ni miezi tu tunafika mwaka 2027. Sio wengi ambao kwamba watafika katika mwaka 2027. Tutakuja kukumbushana ya kwa kulikuwa kuna wakati kuna fulani akiweza kujipiga kifua, leo yuko wapi? Wasia wangu ni tuweze kushikana, na wasia wangu tuweze kumsaidia rais. We have reached a point where we are allowing now the president to be able to sell the goodness of this country where his lieutenants are busy fighting each other. And in the process of that, the devil has a way to be able to get in. Na hii Easter hii, kwa Wakristo wanaamini ya kwa leo ndio ile siku Yesu alifufuka, sio? Sisi tuombe Mungu Leo ile imani ambayo kwamba iliweza kumfikisha William Samoei Ruto akawa rais wa Kenya, imani irejee tena na ifufuke tena. Awachane na hawa ambao kwamba ni nguruwe, asijifikishe katika hali ya kushindana na nguruwe, kupigana na wao. Nguruwe anapenda tope, huona raha wakati watu wanaingia katika hali ile. Don't ever ever allow ourselves to reach to those levels.